Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School. Hii ni LOLEZA TV.
Okay, hebu kwanza tukumbushe jina, tukumbushe jina.
Naitwa Regina.
Unaitwa Regina.
Yeah.
Regina, swali moja tu kwamba hivi mtu akisema Medi Medical, wewe yaani unamjuaje Medi Medical, msanii Medi Medical?
Anamjua tu kama msanii. Ila kwa mimi ninavyomtambua, namtambua kama mzazi mwenzangu.
Medi Medical ni mzazi mwenzako.
Yes.
Mlizae mkiwa ndani ya ndoa au mkiwa kwenye uchumba au mlishawahi kuoana?
Sijaoana, tulikuwa kwenye mapenzi.
Mkiwa kwenye mapenzi ya kawaida.
Yes.
Aha. Medi Medical, msanii huyu tunayemjua Medi Medical ndo wewe umezaa naye mtoto anaitwa nani?
Naitwa Stina.
Ana umri gani sasa hivi?
Na miaka 3.
Ana miaka 3. Sasa wewe ulijisikiaje labda baada ya kusikia Medi Medical kaoa tena?
Mimi kama mimi kwa sababu sikuwa na chochote kuhusu yeye, hajaniambia chochote. Maana kwenye kuzaa mtoto kwenye ilikuwa ni shida, tumepitishana huku na huku, mpaka kuja kukubali mtoto na penyewe tulipitia mambo mengi. Kwa hiyo kuoa kwake ina maana yeye anafanya mambo yeye kama yeye hana ushirikiano. Nimekuja kupewa taarifa kesho ndo siku anaoa.
Ina maana lakini mapenzi yenu kabla ya yeye kufunga ndoa yalikuwa bado yanaendelea au yalikuwa ameshafikia muda wake ya kuisha?
No, mapenzi yetu si yameisha wakati na mimba ya miezi 4.
Akawa amekutelekeza.
Semi kwamba alinitelekeza.
Eh?
Semi kwamba alinitelekeza.
Wenzio waga naona kama waga wanalia kwa sababu, lakini pia na wewe mwenyewe tumekuta unasikiliza nitapona mdogo mdogo, inaonekana bado unaumia lakini unajikaza, ni kweli?
Mimi siumii kwa Medi kwa sababu
Kwa sababu gani?
Medi kama Medi hajaniambia kitu chochote kwamba ananipenda. Ila nishaambiwaga kipindi ananitaka. Nishaambiwaga ananipenda. Ila tokea tuna mtoto, tumefanya mambo mengi, hajaniambia hilo neno. Kwanza nishalisahau, sio aliniambiaga mwaka gani.
Oh, pole sana, pole sana. Na unahisi ni kwa nini labda aliamua kufunga ndoa kimya kimya?
Kwa sababu yeye mwenyewe kama yeye anaona kwamba kila kitu yuko sahihi, hataki kwamba kushirikisha. Ila angekuwa ni mtu ambaye anataka kushirikishwa, ilikuwa hamna shida. Sasa kwangu mimi ilikuwa haina shida yoyote.
Au aliogopa kwamba unaweza kwenda kuweka kipingamizi kanisani?
Siwezi kwenda kuweka kipingamizi kwa mtu ambaye hana hisia na mimi wala hanipendi au mwenyewe tu upendo ulishaishaga yani.
Wewe unahisi Medi Medical alikuja kwako kwa nia ya kukutamani tu na kukuchezea?
Yeah.
Au alikuwa na malengo naye?
Hajawahi niambia kwamba ana lengo na mimi lolote.
Aha, okay. Leo hii Medi Medical anakuita, anakupa kadi kwenye mwaliko wa harusi yake, utaenda?
No, siwezi kwenda kwa sababu
Kwa sababu gani?
japokuwa kiroho safi nimependa ameoa, nimefurahi, lakini mimi kwa wangu, mimi kama mimi kama Regina, kwenda kwenye harusi ya Medi kitu ambacho hakiwezekani.
Wewe umesema hujaumia, lakini wewe umedai kwamba hujaumizwa kabisa na chochote kile kuhusiana na msanii Medi Medical kuoa, lakini pia kulingana na hii harusi pia inaendelea itakayoendelea tarehe 2 kwamba wewe haujaumizwa na chochote kile. Sasa kwa nini akikupa mwaliko usiende kama ndugu yako? Sababu sasa baki kama ndugu yako.
Yule ni kama ndugu yangu, lakini kuna mtu mmoja tu ataniwakilisha. Akiwepo yule mtu kwangu mimi ni happy, ila mimi siwezi kuwasogea eneo kama lile.
Nani?
Ni mtoto wetu.
Watakie kila la heri Medi Medical na mke wake katika sherehe hii wanaenda kuifanyia siku ya tarehe 2.
Nawatakia kila la heri, harusi iende fresh kama kawaida,
Kabisa kabisa.
but upendo kwa mwanangu ndo kitu cha kwanza ninachotaka kutoka kwao basi. Hamna chochote ninachokitaka kutoka kwao zaidi ya mwanangu kumpa upendo kama anavyompa mimi. Sasa kwa huyu mdogo wangu.
Kilo safi.
Yaani kiroho safi nampenda pia, akae vizuri na mwanangu. Yaani hilo ndo swala, yani mwenyewe tamuelewa. Ila akifanya mwenyewe ni mtata.
Aya. Sawa, tunashukuru Regina.
Okay, poa.
Okay, asante.
Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School. Hii ni LOLEZA TV.